Ali Kamwe ni kama Mbosso tu, amepotea, haonekani. Privadinho ametoa taarifa kwamba Ali Shabani Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amepotea na mara ya mwisho alionekana kwenye jukwaa hili ambalo amekusanyika wadada warembo ambao wanapatikana nchini Rwanda, ambapo Yanga imecheza dhidi ya El Merreikh na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, na Ali Kamwe yeye amepotea. Privadinho yeye amechapisha taarifa hii, anasema taarifa, tuweke utani pembeni, ni masaa 6 manne sasa yamepita, Ali Kamwe hajulikani alipo na kuna muda alikuwa kwenye jukwaa hili. Hii ni taarifa ya Privadinho, ni kama utani hivi, kwa maana kule Rwanda wanapatikana warembo ambao unawaona kwenye picha, na Privadinho anasema Ali Kamwe alikuwepo kwenye jukwaa hilo na yamepita masaa 6 manne sasa yameshapita, aonekani mara baada ya Yanga kushinda ushindi wa magoli 2-0 ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Ali Kamwe yeye mwenyewe alisikika akisema kwamba majibu tutayapata baada ya miezi 9. Anasema mashabiki wakatembee huko, wakatembee wakazuru Rwanda ikoje, lakini majibu yake yatapatikana baada ya miezi 9. Miezi 9 tunajua ni mtoto anazaliwa. Je, Privadinho anamaanisha nini katika hili? Ni swala la muda na kusubiri kuona, lakini Privadinho ni kama utani ameweka hapa. Je, una mtazamo gani katika hili? Yanga wameishinda ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Musonda, Mzize, na kwa sasa Yanga imetanguliza mguu mmoja ndani hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kufuatia ushindi huu. Tunasubiri kuona Yanga atafanya nini katika uwanja wa nyumbani. Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini safari hii tutacheza pale Chamazi na Chamazi imeshazoeleka. Yanga anashinda ushindi wa magoli matano matano, alishampiga Asasi ya Jibuti magoli 5, akampiga KMC magoli 5, akampiga JKT magoli 5. Tunasubiria kuona El Merreikh atafanywa nini katika uwanja wa Chamazi, uwanja wa 5G.